Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed ameitaka kamati ya uongozi kuandaa mikakati ambayo itasaidia kuharakisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa asilimia 100.
Tumejifunza baada ya kupitisha bajeti huwa kama tuna relax fulani hivi, jambo ambalo baadaye huwa linatuletea matatizo katika utekelezaji wa mwelekeo wa bajeti inayohusika.
Akizungumza na kamati ya uongozi ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Makao Makuu ya Valantia Mtoni, amesema kumekuwa na tabia iliyozoeleka kwa baadhi ya watendaji wa taasisi mara baada ya kupitishwa bajeti hujisahau kutekeleza mipango iliyokusudiwa na kusababisha matatizo wakati wa utekelezaji wa mwelekeo wa bajeti husika. Ameagiza kamati ya uongozi kuhakikisha miradi yote iliyoanzishwa inakamilishwa kwa wakati ili wananchi waweze kunufaika na miradi hiyo.
Kila taasisi ambayo kwenye mafungu 12 ya bajeti ziko ahadi, iko miradi. Kama kuna mtu kasahau, tukumbushane hapa, tutaleteana kwa maandishi, lakini pia tutapeana mwongozo wa namna gani kuanzia sasa kwenda kuandaa taratibu ya utekelezaji wa hizo ahadi pamoja na miradi hiyo.
Aidha, amehimiza suala la kuimarisha ushirikiano kati ya taasisi hizo kwani ndio msingi imara wa kuleta mafanikio yenye tija katika utekelezaji wa mipango ya kimaendeleo na kupata ufanisi katika wizara na serikali kwa ujumla.
Si sote hapa tupo, hasa kwenye LGA, waheshimiwa wakuu wa mikoa wapo, waheshimiwa wakuu wa wilaya wapo. Ni vyema wakurugenzi wa LGA, kama mnakwama pia toeni taarifa kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, na waheshimiwa wakuu wa mikoa wao watatuambia sisi tumekwama kwenye mradi huu, lakini end of the day ni lazima utekelezaji ufikie 100%.